Kuna bidada anaonekana yuko chumbani, yuko anavaa, lakini wakati huo kuna jamaa mmoja anaitwa Dream anakuja anamtazama, anaona mambo yote hadharani, anafunga mlango anaondoka. Bidada anabaki hapa kwa aibu, anajifunga funga. Lakini nyakati fulani hivi za usiku, huyu mwamba anaonekana yuko anamfanyia massage huyu bidada, yani anamkandakanda miguu taratibu. Sasa bidada anasogea na kisha anaamua kupata romance kutoka kwa huyu mwamba. Mwamba kuchelewesha, akaamua kuvunja amri ya sita kwenye kochi badala ya 6 kwa 6 nyakati za saa 6. Je, kuna story gani nyuma ya huu mzigo? Hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho, lakini pia subscribe, like, comment na tufollow kwenye mitandao mingine ya kijamii. Okay, tuanze. Mzigo unaanza kutuonyesha bidada mmoja anaitwa Rose. Anafanya kazi kwa bidada anaitwa Matrida. Sasa leo hii alimletea kahawa na kisha akawa anaelekea kazini. Ila akasema, bosi, nataka kuacha kazi. Kwa nini? Kwa nini nataka kuacha kazi? Biashara yangu sasa hivi inaenda vizuri. Siwezi nikamudu kazi zote mbili, kwako na kwangu. Tafadhali boss. Lakini unajua ninakuhitaji na hakuna mtu ambaye naweza nikampata kama wewe. Bosi, nitakutafutia mtu mwingine zaidi yangu kabisa. Basi bidada kumwita Rose akamwahidi bosi wake Matrida kwamba atamtafutia mtu mwingine ambaye anaweza akafanya kazi kuliko hata yeye. Wakapanda ndani ya gari wakaondoka. Huku upande wa pili kuna jamaa mmoja anaitwa Dream. Anaishi na rafiki yake anaitwa Dave. Sasa Dave leo hii alimpokea Dream, alikuwa amerudi nyumbani. Akamwambia, okay, umekuja muda mwafaka, msosi uko tayari, ngoja niandae diko. Basi kabidi mshikaji wa kumuita Dream aketi, dhani mwamba wa kumuita Dave aende akalete msosi. Basi jamaa kaleta msosi, jamaa yuko analalamika, eti mtu anasema nilipe 50,000 kweli? Kazi gani 50,000? Huyo mtu gani? Bora angekulipa hata laki bana. Hata laki hapana. Kwa hiyo wewe unataka kiasi gani? Mimi ninataka alinilipe vizuri, mshahara mzuri kabisa. Sasa wakawa wanakula wanapiga story mbili tatu. Jamaa anajisifu, anasema mimi ninajua kupika, si unaona nimetengeneza diko la maana kabisa hapa. Kama vile yani mimi ndio professional chef. Basi stories zikawa nyingi, wakawa wanapata msosi. Huku upande wa pili Matrida alikuwa anaendelea kupiga kazi kwenye kampuni yake. Leo hii alipiga kazi akawa amechoka, kichwa kinauma kinauma. Akaja mfanyakazi mwenzake akamuuliza, bosi, vipi? Leo inaonekana umechoka sana. Anasema, yani leo niko vibaya vibaya mno. Basi bana, leo hii bidada Matrida akiwa nyumbani alikuja Rose. Akamwambia, okay, keti hapo. Oh, nitakupigia baadaye. Bosi, habari? Bosi, huwezi kuamini. Nini? Yani nimetafuta watu wa kufanya kazi. Yani wote wabaya wabaya yani. Sasa mbona unacheka? Hiyo haichekeshi. Jamani bosi, sasa sikiliza. Kama utapata mtu wa kushika nafasi yako, hutaacha kazi hapa. Bosi, lakini sio makubaliano hayo. Sasa ndo nimeshasema, tafuta mtu ndo uweze kuacha kazi hapa. Sijui tunaelewana? Bosi, bosi jamani, nenda kaniletee maji huko. Matrida akawa mkali. Ikabidi bidada ya kumwita Rose aende akalete maji amletee bosi wake. Okay. Sasa leo hii bidada ya kumwita Rose alikuwa anafanya interview. Akaingia Dream, akamsalimia kisha akamwambia aketi. Wewe ndo Dream? Ndio. Okay. Tuone faili zako. Basi ikabidi jamaa atoe hapa CV. Akamkabidhi Rose CV, akaipitia, akalizika nayo, akaona iko bomba kabisa. Sasa moja kwa moja Rose akaenda kumpa taarifa bosi wake Matrida. Akamwambia, bosi, unajua nini? Yaani nimepata mtu mzuri sana, yani yuko smart. Subiri, umesema yeye? Hapana, hapana. Bosi, kwa nini? Mimi sitaki mwanaume. Yaani atakuja anza kuleta mambo ya wanaume, mimi ni mwanaume. Bosi jamani, hapana. Jamani sikiliza, ungemjaribu kwanza ukaona anafanyaje kazi. Sikiliza, sihitaji mwanaume, tafadhali. Bosi, mjaribu kwanza vizuri. Basi bidada kumwita Matrida akakubaliana na Rose kwamba watamjaribu Dream. Basi mazungumzo yakawa yameishia hapo. Leo hii bidada kumwita Rose alimleta Dream kumtambulisha kwa Matrida. Sasa akafika hapo akamtambulisha. Oh, huyu hapa ni Dream boss. Dream, huyu hapa ni Matrida. Oh, wewe ndo Dream? Yeah. Na baba yako ni Dream? Yeah, waliniita hivyo. Oh, okay, inavutia. Basi mazungumzo yakawa mafupi. Rose akasema, jamani, mimi acha niwaache mzungumze vizuri, sawa? Oh, okay, wewe unaweza kwenda. Oh, keti hapa. Basi Dream akakaribishwa keti na kisha mazungumzo yakaenda vizuri. Bana we. Sasa baadaye Rose akaja akamuuliza bosi wake, ehe, vipi? Umekubaliana naye? Hapana. Umesema hapana? Ndio, umenisikia nimesema hapana. Yaani kati ya wote uliofanyia interview huyu ndio umeona anafaa. Kama vile amekuja kupindua kampuni bana. Bana, jamani bosi, au sio type yako?
Bosi samahani, lakini yuko vizuri hivyo, najua kama anajua hata masuala ya software, yani yuko vizuri. Subiri, umesema anajua hata masuala ya software? Ndio, yuko vizuri sana. Oh, okay. Sasa wewe ninakuruhusu utaondoka. Bosi kweli? Yeah. Lakini sasa sikiliza, utahakikisha umemfundisha vizuri, kila kitu kiko sawa. Bosi, nakuahidi kila kitu kitakuwa vizuri, nitamfundisha, yani nitahakikisha naelewa hata kuliko mimi na kuhakikishia kabisa. Au sawa sawa, unaweza kuenda. Basi kabidi Rose aondoke. Bana we. Huku upande wa pili jamaa kumwita Dream alikuwepo yuko busy kwenye laptop yake. Mara akapokea message, congratulations, you got a job. Akafurahi. Anapewa hongera, amepata kazi kwenye kampuni ya Matrida Group. Jamaa akawa anashangilia anasema yes, nimepata kazi. Anasema Devi, akaamua kuahirisha, akawa anashangilia kimnoma sana hapa. Bana we. Leo hii alikuwepo yuko anazungumza na Rose, anampa maelekezo. Hakikisha unatengeneza kahawa, unachanganya na maziwa, halafu usiweke sukari. Sawa? Umeelewa vizuri? Zingatia hilo. Oh, sawa. Kahawa, maziwa bila sukari. Okay, sawa. Lakini pia zingatia hayo. Oh, sawa. Sasa jamaa pia akawa anampa hongera Rose kwa kazi yake nzuri, lakini biashara yake mpya. Rose akamwambia basi hakuna shida. Leo hii bidada kumwita Matilda alimpigia Dream. Akamwambia mbona hujaja mapema? Oh, samahani. Sawa. Sasa sikiliza. Rose ameondoka na kila kitu kitakuwa kwako. Hakikisha unazingatia kila kitu. Sawa? Kesho mapema uje hapa. Oh, sawa. Nikutengenezee chai, nifanye kila kitu, mambo ya ndani na uko sawa eh? Ya, nakumbuka kila kitu. Nitazingatia hilo. Sawa. Ninaona. Bosi, kuna chochote unahitaji labda? Hapana, hapana, unaweza ukaondoka. Basi Dream akaondoka bana leo baada ya kuonana kwa mara ya kwanza na bosi wake. Wow. Sasa leo hii bidada Matrida akiwepo yuko hapa anafanya kazi, akaja rafiki yake. Huyu rafiki yake anaitwa Sali, wakasalimiana na kisha akamuuliza, "Vipi, mbona umependeza hivyo?" I say, emka hapa. Yule pale ni nani? Yupi? Unamzungumzia Dream. Yuko vizuri jamani, yani amekamilika. Yani mkaka amenyoka. Umeanza tena. Jamani, wewe hujamuona? Sasa umeanza mambo yako. Jamani, hivi unajua yule mkaka anavutia eh? Yani mimi ngoja nikafanye kazi zangu. Jamani, kwa nini unanifanyia hivyo? Yani wewe uko busy tu na kazi kila siku. Kwanza nina njaa. Sasa ikabidi bidada kumwita Matilda mwambie rafiki yake kwamba waende wakapate msosi, hata hivyo ni muda mwafaka. Wawili hawa wakawa wametoka. Bana we. Leo hii mshikaji alifika mapema sana kazini. Ameandaa tayari kahawa. Akaja bosi wake, akafika pale, akamsalimia na then akawa amempokea kabegi kake na akachukua kahawa akawa amempatia. Bidada akasema asante. Bana we. Sasa jamaa alikuwa amekuja na msosi, anamuuliza huo nao, nimekuletea, mpishi wangu amesema anahitaji kukupa msosi kama shukrani. Nini jamani? Unajisumbua tu bure. Kwanza umefanya kazi zote. Hapana jamani. Haitakiwi ufanye hivyo. O bosi, mimi najua lakini jaribu tu hii. Mpishi wangu hapana. Basi sawa, chukua funguo uweke kwenye gari, nitakula huko ofisini. Oh sawa. Vipi leo kuna ratiba gani? Jamaa akataja ratiba kwamba kuna mkutano na baada ya mkutano, lakini pia baada ya party wataenda kufanya shughuli fulani. Akasema baada ya party sawa, nimeelewa. Basi ikabidi watoke waelekee kazini. Mwamba anatimiza majukumu yake properly, yani vizuri kabisa. Sasa leo hii alikuwa ameleta chakula, akafika akamkabidhi, akamwambia madam, msosi hapa. Kula. Kwa nini lakini? Kwa nini? Ni majukumu yangu. Hapana, sio majukumu yako. Wewe utakuwa unatengeneza tu kahawa na kufanya mambo mengine ambayo ninakuagiza. Oh, sawa, lakini nimeona hii ni bora kwa afya. Sawa, nipe details za kadi yako, nitakulipa hela ya chakula chako tafadhali. Hapana, nimefanya kwa moyo wangu tu, hakuna haja ya kunilipa boss. Nimesema nipe details za kadi yako nitakulipa. Hapana boss, siwezi kufanya hivyo. Oh, basi sawa, unaweza ukaenda. Jamaa anaondoka hatua moja tu akaitwa. Dream, asante kwa chakula. Okay. Yeah, asante. Basi ikabidi mshikaji aondoke. Jamaa anajituma sana kama vile kuna kitu anakitaka hapa. Sasa leo hii bosi wake alikuwa amelewa yuko njui. Mwamba akamleta taratibu na kisha akamfikisha hapa na akamketisha. Yaani bosi alikuwa amelewa kinoma. Mwamba akawa anamtazama. Bosi akaagiza tu, nitolee viatu. Jamaa anafanya tu. Unaweza ukaenda kuniletea maji. Oh, maji sawa.
Dream ikabidi afuate sasa maji ili amletee bosi wake. Sasa Dream kwenda kufuata maji, anarudi hapa anakuta bosi wake tayari amekwisha kusinzia. Akasema nini tena hiki jamani? Ameshasinzia. Jamaa akaweka maji hapa na then mwamba akaamua kuchukua time akaondoka nyumbani. Kesho yake asubuhi alikuja akamkuta bosi wake alikuwa na hangover. Akampa kahawa kama kawaida. Bosi wake anamuuliza unajua kuendesha? Ya. Kwa kiasi gani? Vizuri sana. Una license? Ndio. Yaani una leseni? Ndio. Okay, sasa chukua huu mzigo upeleke ofisini, lakini pia hakikisha unawasimamia vizuri. Sawa. Kuna kitu kingine unahitaji labda? Unajisikia vizuri? Na hangover tu. Nimesema nenda. Sasa mbona maswali mengi sasa na wewe? Jamaa ikabidi sasa aondoke kwenda kufanya majukumu ambayo ameagizwa na bosi wake. Basi bana. Sasa leo hii mshikaji baada ya kutoka kule kazini alikuwa amerudisha funguo. Sasa kafika hapa naita madam, madam. Akafikiria ngoja niweke funguo hapa niondoke. Ila akajiuliza kwa nini niweke hapa funguo? Jamaa ikabidi sasa aende kumwangalia madam kule juu chumbani kwake ili amkabidhi funguo halafu aondoke. Sasa jamaa akawa anapanda ngazi kuelekea chumbani kwa madam, yani Madam Matrida. Sasa kufika huku Matrida alikuwepo yuko chumbani anavaa. Sasa mshikaji kafika moja kwa moja akachungulia, akamuona bosi wake yuko uchi. Mungu wangu. Jamaa ikabidi arudi. Bidada mwenyewe aibu ni nyingi. Mshikaji akarudi nyumbani, yani hajielewi, amechanganyikiwa. Anamwambia rafiki yake, nimefukuzwa kazi tayari. Umefukuzwa kazi? Sasa nitaeleza. Sasa rafiki yake anajiuliza nini tena hii jamani, unafukuzwaje kazi kizembe hivyo? Nini tena? Sasa mshikaji alipiga usingizi mpaka asubuhi, anajua tayari ameshafukuzwa kazi. Ila Matrida akampigia simu. Anaipokea simu, ni bosi wake. Alo, sasa hivi ni saa 3:30, hujafika tu. Jamani bosi, samahani. Sikiliza, kama utachelewa dakika 10 tu nitakuwa nimekwisha kukufukuza kazi. Yaani nitakuwa umeshajifukuza kazi mwenyewe. Jamaa akasema, basi nakuja mara moja. Simu ikakatwa. Sasa mshikaji ikabidi amke haraka haraka ili aende kazini. Sasa moja kwa moja kafika mpaka huku kazini. Bidada anaangalia muda, akakuja akafika hapa akampa kahawa. Akamwambia samahani bosi. Akapiga kahawa kidogo akaweka hapo. Na kisha akanyanyuka na hasira. Mara wakati anaondoka akajikwaa, akaumia mguu. Ikabidi jamaa aende kumsaidia. Pole bosi, pole. Jamani mguu unauma. Sasa nyakati fulani za usiku hivi rafiki yake na Matrida wa kumwita Sale alikuja hapa akawa anampa pole. Sasa Dream alikuwa ameagizwa dawa, naye pia akawa amefika hapa. Akamwambia bosi, ulichoniagiza ni hiki hapa nimekuletea. Oh sawa. Kuna faili ziko kule juu, nenda ukaniletee. Nataka nikutume. Basi akapewa zile dawa, akaziangalia na kisha akamwambia rafiki yake amchuechue. Rafiki yake anasema hapana jamani, inanuka vibaya. Sasa mshikaji anakuja hapa na faili na kisha anamwambia okay, nenda peleka kule ofisini. Sawa bosi. Mshikaji anarudisha faili, yani anapeleka faili kule ofisini. Basi anampa rafiki yake dawa ili amchuechue angalau apate nafuu. Basi bana, baada ya muda mshikaji akawa amerudisha funguo, akamwambia bosi, nimemaliza, nimepeleka files, hii hapa funguo. Lakini akamuuliza vipi mguu wako unaendeleaje? Akasema naendelea vizuri. Anajaribu kusimama akataka kuanguka, ikabidi mshikaji amsaidie. Basi akamwambia aketi. Akamuuliza vipi dawa iko wapi? Una maana gani? Namaanisha ile dawa ya kukuchua. Ninaelewa unachokisema. Kwa ajili ya nini? Nataka nikuchue. Oh, hapana, hapana. Kwanza ukizingatia ni usiku. Hapana bosi, leo ni weekend kesho. Kwa hiyo hata usijali kuhusiana na hilo. Oh sawa. Basi hii hapa. Basi mshikaji akachukua pamba pamoja na ile dawa ili amchue bosi wake. Basi mguu kanyanyuliwa ukawekwa juu ya mguu wa mwamba, kisha kaanza kumchua taratibu taratibu. Sasa jamaa anavyoendelea kumfanyia massage hapa na mchuachua, bidada ni kama hisia zinapanda hivi. Akamwambia una mguu mzuri. Nini? Unasemaje? Hapana, hapana bosi. Basi jamaa wakati anaendelea kumchuachua hapa akamwambia samahani bosi kuhusiana na jana. Usizungumzie kuhusiana na jana. Unajua jana uliniona nikiwa, jamani sijaona chochote. Sikiliza Dream, jana uliniona nikiwa uchi, ni aibu. Unazungumza nini? Kwanza basi bosi, kweli sijaona chochote. Tafadhali. Kama nikisema hivyo itasaidia chochote, mimi sijaona chochote. Lakini ni kama vile wakaingia kwenye hisia, akataka kumkisi bosi wake, akasema hapana, Mungu niepushe na hili. Jamaa kumkisi. Baada ya kuona mambo yanataka kuharibika, mwamba akamwambia basi sawa, tayari utaendelea vizuri. Mshikaji akarudishia mguu wa bosi wake na kisha ikabidi mwamba anyanyuke ili arudi nyumbani.
Maana aliona hapa mambo yatakuja kuharibika ghafla binivu. Basi bidada anataka kumuita lakini akagoma. Atamhitaji mfanyakazi wake? Basi bidada akabaki hapa anauguria na hisia. Kesho yake asubuhi alikuja hapa akamletea kahawa na chakula. Anamwambia hii hapa ni kahawa na chakula bosi. Anasema chukua chakula, acha kahawa. Tena uko sila za mwangarii. Jamaa akachukua chakula kaondoka. Lakini bidada akabaki anamtazama. Ni kama vile kuna hisia anazo juu ya huyu mwamba. Mida fulani hivi Matrida alikuwa anaongea na mfanyakazi mmoja hapa, alikuwa anamuelekeza. Sasa jamaa kaja kama kawaida kutoa ratiba. Bosi, sasa hivi baada ya dakika 10 utakuwa na mkutano. Bosi, hivi usikii? Wewe huwezi kuona kama mimi nina mtu nina mkutano? Ujinga mkubwa sana huo. Hebu ondoka. Jamaa kabadilikiwa mpaka huyu mfanyakazi huyu aliyekuwa amekuja hapa akawa anauliza nini hiki tena jamani? Mna hapana, hajui wajibu wake. Angekuwa na basi jamani. Haya, chukua hii hapa nenda tu. Sasa leo hii alikuja rafiki yake wa kumwita Sari. Akaja hapa anasema, mbona sijamuona? Hujamuona nani? Sijamuona Dream. Dream nataka nini? Jamani, si unajua tena mimi napenda kumuona tu. Sikiliza. Usije ukanikosea heshima. Akakasirika. Nimekwambia acha kuwa unanikosea heshima. Jamani, sasa rafiki yangu. Baadaye kidogo akiwa amekaa hapa Sali, akaja Dream. Akafika hapa, njoo nikumbatie jamaa, akamkumbatia. Bidada anampenda sana Dream. Yaani Sali anampenda sana Dream. Akamwambia sikiliza, kuna kitu nataka unisaidie. Sawa, halafu uko smart, umependeza, mara moja. Unaona? Unaona huu mchoro, hii project hii ninahitaji unitengenezee project ya namna hii. So unaiweza? Jamaa akasema ya, ninaiweza, hii inaweza. Mara akawa amefika Matrida. Akamwambia jamani, umependeza. Na nyie pia mmependeza, mnaendana. Leta simu, leta simu basi jamani, haya. Sasa bidada wa kumwita Sali kaona mambo yanakuwa mengi, ikabidi sasa achukue simu na kisha akatoka out. Sasa leo hii jamaa akamleta bidada akamfikisha hapa. Alikuwa ni kama vile amelewalewa hivi, walikuwa wametoka out kidogo. Usinaniita bosi jamani, bosi huko kazini. Jamaa akawa anamtoa bosi wake viatu na kisha akamnyanyua mguu akawa anamkandakanda. Massage kidogo. Sasa leo hii tena ni kama hisia zikapanda. Leo hii jamaa hakulembesha bana. Akampeleka kipande hii, akamzungusha, akamnyanyua vizuri na kisha wakavunja amri ya sita mapema sana kwenye kochi. Mapenzi bana yalianzia hapo yakataradadi. Wakati fulani wakawa wanaangalia movie, wanaenjoy tu. Mara mlango ukagongwa. Anamuuliza una appointment na mtu yote? Hapana. Mara simu ikapigwa. Halo, niko hapa nje jamani, mimi Sali. Oh Sali, sikiliza. Njoo mara moja, njoo mara moja. Sikia, nitaelezea baadaye. Twende. Sikia. Kwa nini unanipeleka huko jamani? Twende, nitaeleza baadaye. Sasa mshikaji akatolewa kwanza hapa na huyu bidada wa kumwita Matrida. Akaja akafungua hapa. Akaingia Sali. Mimi sijapenda kabisa. Kwa nini unanifanyia hivyo? Jamani, naona glasi mbili. Kuna mwanaume humu ndani. Wewe mwanaume jitokeze, jitokeze. Jamani. Yaani hivi tu inaonyesha ulikuwa na mwanaume. Hapana jamani, mimi sikuwa na mwanaume. Alikuwa ni Lozi, alikuwa amekuja hapa. Oh, sawa, ninaona. Kweli alikuwa ni Lozi. Sasa sawa. Lakini na wewe sasa inatakiwa utafute mwanaume, sio unakaa kaa tu kwenye hili jumba peke yako. Jamani, mimi sijakwambia kama ninahitaji mwanaume. Wewe endelea na wanaume wako, mimi siko tayari kabisa kwenye hilo. Oh sawa, nakutania tu. Hata hivyo nimekuja hapa tuangalie movie, nilikuwa nimeboeka nyumbani tu. Sasa bidada kumuita Sali akamwambia Matrida kwamba alikuwa ameboeka. Jamaa alipigishwa doro mpaka nyakati fulani hivi za usiku. Akaja Matrida, jamani, hapana, nataka kuondoka. Nimechoka mimi, nataka nikapumzike. Jamani kipenzi, unaendaje? Tafadhali. Sasa kama unavyojua hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Jamaa akalegezwa na kisha wakaamua kulala na kuvunja amri ya sita tena kwa wakati mwingine. Bana we, walilala mpaka asubuhi. Mapenzi yalinoga. Basi wako hapa wanapiga tu story, kila mmoja anamwambia mwenzake nakupenda, nakupenda pia. We, ile neno ni tamu, nakupenda pia. Basi bana, maneno yaliendelea kuwa mengi. Wawili hao wakaingia kwenye dimbwi kubwa la mapenzi. Bidada anampenda mwamba na mwamba wanapendana. Basi akaingia rafiki yake na Matrida wa kumwita Sari.
Wakasalimiana na kisha wakawa wamekaa hapa. Sasa leo hii Sally alikuwa na jambo lake. Basi wakapiga story hapa, lakini baadaye Sally akasema tafadhali, kuna kitu mimi ninataka nikwambie. Unajua ni kama ninampenda. Nani? Dream. Kiukweli ninampenda. Yaani nini? Unasema nani? Dream jamani, mimi nampenda. Yaani nahisia naye kabisa. Kwa nini unampenda? Ah, jamani, wewe huoni kwani yuko vizuri, anavutia? Yaani kiukweli, yani ananikonka moyo jamani. Nini? Eti anakukonka? Ndio, tafadhali mimi nataka kujua labda una mahusiano naye pengine, kwa sababu nimekuja kuomba ruhusa kwako. Hapana. Kwa hiyo huna mahusiano naye? Ya, mimi hapana, mimi sina mahusiano naye kabisa. Lakini kwa nini unataka mtu kama huyo? Yaani mfanya kazi tu yupo yupo. Yaani kwa nini unamtaka labda kwa kipi zaidi? Ha? Yaani mimi sielewi wewe na yeye tena. Basi by the way, hongera kama unamtaka. Oh Mungu wangu. Basi bana, jamaa leo hii alibadilika kabisa, alisikia mazungumzo, akaja akamrushia faili. Aya, hiyo hapo faili lako, mimi ninaondoka. Hivi ulikuwa unaongeaga na rafiki yangu Sari? Ndio, naongea naye, lakini masuala ya kazi. Kwa hiyo wewe ulivyo mpumbavu jamani, wewe mwanaume una lala na mimi na unataka kulala na rafiki yangu tena. Jamaa akasema sikiliza, mimi nafanya naye masuala ya kazi tu na wala sio kitu kingine. Akamwasha kibao kwanza kumtoa wenge. Sikia, akamwasha kingine akadaka bana. Akamwambia sikiliza, hayo unayoyafanya ninajua wewe unataka kunitumia tu kwa hisia zako, hunipendi, si ndio? Alivyomsogelea hivi, bidada akataka kupata romance kidogo, akamkumbatia na kumkumbatia, ila akamsukuma. Akamwambia nilijua kumbe hiki ndio kitu ambacho nakitaka. Sasa sikia, bora nikatest sasa kwa rafiki yako Sali, ninahisi atakuwa na kitu cha zaidi kuliko wewe. Bidada akabaki hapa naumia. Kumbe jamaa hajapenda bana. Sasa baada ya time kidogo, muda kupita, Mwamba alitoka out na bidada kumwita Sari. Wakawa wako hapa wanapiga story kidogo, wanaagana, na mwisho wa siku ikabidi jamaa ambusu Sali rafiki yake na Matrida. Sasa Sali ni kwamba hiki kitu alikipenda sana. Wawili hawa wakawa wamekumbatiana. Yaani ni kwamba wanaonekana wameingia tayari kwenye mahusiano. Basi bana, mshikaji akaaga na kisha yeye akaamua kuondoka. Na kitu ambacho alikifanya huyu bidada, alienda moja kwa moja mpaka kwa Matrida akamwambia, jamani, amenibusu. Nikwambie, Dream amenibusu. Unasema nini sasa? Mbona kama umebadilika? Umesema Dream amekubusu ndio? Yaani amenibusu. Jamani, najisikia raha mie. Sikia, hem, subiri kwanza kidogo. Nisubiri kidogo, nakuja. Sasa bidada ikabidi ampigie kwanza Dream. Sasa Sali akabaki anajiuliza nini tena hiki? Mbona sielewi? Bana we. Sasa leo hii Dream bana alikuwa amekuja hapa kwa Matrida. Sasa Matrida alikuwa anasema jamani, ninajua nimekukosea, tafadhali naomba unisamehe. Najua unafanya hivyo kuniumiza na umeshinda kiukweli, ninaumia. Najua namtumia rafiki yangu. Nini tena? Mimi sasa hivi nina mambo mengi ya kufanya na focus na kazi, nina familia na Elisha. Jamani usiseme hivyo. Sikiliza, najua unaniumiza kupitia Sali na kweli nimeumia. Tafadhali naomba turudiane. Hapana, mimi nilikwambia niko busy na focus na kazi. Kwani kuna nini zaidi jamani? Wewe umeshaniacha. Jamani sikiliza kipenzi. Tafadhali ninakuomba. Ah, jamaa akasema hapana. Kwa hiyo leo hii mshikaji wa kumuita Dream alitia ngumu. Hakutaka kubembelezwa kwamba mkate ni mrahisi mbele ya chai. Jamaa katia ngumu, kawa mgumu kama jiwe. Mwamba kanyanyuka na kisha akaamua kujichenga. Bidada akabaki tu hapa naumia, analia na moyo wake. Hivi ndio inavyokuwa unapoleta dharau kwa mtu ambaye anakupenda, siku akiamua kwenda anakwenda. Mwamba leo hii akiwa hapa ametulia, akapigiwa simu na Sali. Oh, hello? Jamani nimekumisi. Ah, nimekumisi pia. Yalikuwa ni mazungumzo ya wawili hawa, lakini Sali anamwambia kwamba amepata kazi kwa ajili ya Dream. Mwamba kafurahi, akasema kweli kazi? Ya, naweza nikaanza hata sasa hivi tu. Oh, sawa, ninashukuru sana. Mshikaji akafurahi akasema yes, mambo si ndio haya sasa. Mshikaji alifurahi sana kwamba amepata kazi. Sasa leo hii Matrida akampigia Dream akamwambia nimesikia umejiuzuru, kwa nini? Nilipata kazi zaidi ya hiyo. Oh, sawa.
Sally aliniambia, lakini sikiliza Dream, nakupenda tafadhali, naomba uturudiane. Please Dream, nakupenda mie. Sasa leo hii Dream bana aliamua kwenda kuongea na bidada ya kumwita Sally. Wakasalimiana hapa, jamaa akasema, umeniambia unahitaji kuongea na mimi nini? Kwanza kabisa ninashukuru kwa kazi. Lakini pia ninashukuru kwa kunipenda. Kiukweli nimefurahi. Oh, sawa. Kingine? Lakini unajua ni mimi tayari najua jamani. Basi samahani. Kiukweli, oh, sawa, hata usijali. Sikiliza Dream. Hata hivyo mimi nilikuwa nina mtu hata kipindi hicho nilipokuja kuongea na wewe. Lakini pia nilikwisha kugundua kwamba wewe na Matrida mna mahusiano. Niliona hata kwa macho tu mlivyokuwa mnaongea, ishara zenu. Oh, yani sijui hata nisemeje. Hapana, hamna shida, lakini wewe unampenda, yeye anakupenda. Wewe nenda umwambie hisia zako. Ninadhani atakubali tu. Kwa hata hamna shida, wala usio na wasiwasi kabisa, mimi naelewa. Oh, jamaa akasema basi tutakuwa marafiki. Wakapeana mkono kwamba huyu mwamba wa kumwita Dream na Sally watakuwa marafiki. Lakini Sally akabaki yuko humu ndani anaaga, ila moyo ukiwa unauma kidogo. Alikuwa amemzoea tayari Dream. Sasa leo hii Dream akaamua kuja moja kwa moja kwa Matrida. Akafika akagonga mlango, Matrida akafungua. Kufungua hivyo akamkuta Dream. Jamaa amekuja na maua kabisa. Akamwambia vipi, tunaweza tukazungumza? Bidada anasema ya, tunaweza tukazungumza, twende tukazungumze. Sasa mshikaji ikabidi amfuate bidada ya kumwita Matrida. Akaja hapa, bidada akafika akakaa. Mwamba akasema tafadhali, nimekuja kuomba samahani. Ya, nimekuja kusema samahani. Lakini wewe si ulisema uko na Sally? Ndiyo, sikiliza. Nilisema niko na Sally, lakini nimerudi kwa sababu ninakupenda wewe. Lakini kama unitaki basi sawa, mimi ninaweza nikaondoka. Mwamba bana ikabidi tu aondoke. Lakini Matrida akamwita akasema subiri. Subiri tafadhali. Unajua kiukweli samahani. Samahani kwa yote niliyokufanyia Dream. Mimi ninakupenda. Jamaa akasema mimi pia ninakupenda, wewe ndo wangu. Wawili hawa basi wakakubaliana kwamba rasmi wataingia kwenye mahusiano na wao watakuwa kama mke na mme. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu usafi kabisa wa Kinigeria ambao ninadhani umeupenda. Lakini pia niandikia comment yako hapo chini. Je, mzigo umeupenda ama hujaupenda? Na kama hujaupenda basi itani disappoint. Lakini kama pia umeupenda hakikisha umelike, umesubscribe, lakini pia hakikisha umeshare, na hapo unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Mtu Safi aka Mtu Poa. Bye bye kwa sasa, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.